Angalia mtangazaji mwenza, idadi ya wanafunzi katika huu uwanja inazidi kuongezeka.
Bila shaka na leo tuko na matarajio pia ya ile nambari ya ashiki iweze kuwa maradufu, kwa sababu leo ni siku ambayo sio ya kazi sana. Kwa hivyo wale ambao pengine walikuwa wamefinywa katika kazi na katika mambo ya kujenga nchi, leo wengine hawatakuwa katika hizo shughuli na hizo pilika pilika. Kwa hivyo tuna matarajio mengi ya kwamba kuanzia saa 2 ushei, kuanzia saa 2:30 kutakuwa na mashabiki wengi sana ambao watakuwa wanajaajaa kwenye huu uga wa pool A na pia kule nyuma katika pool B, kwa sababu ukiangalia idadi kutoka mnamo siku ya Jumanne, idadi imekuwa finyu mno kwa sababu ya kazi.
Bila shaka. Bila shaka.
Unajua Kenya ni nchi, is one of the third world countries. Na third world countries you must struggle. They operate using the law of the jungle. It is struggle for the fittest. So you must work. Ukiamka asubuhi unaenda kazi. Kwa hivyo wengi sana walikuwa wamefinywa upande wa kazi, lakini leo kwa sababu ni siku ambayo sio ya kazi sana, tunatarajia kwamba uwanja utakuwa umejaa sana. Kwa hivyo Bwana Mwanzia atakuwa na kibarua bila shaka. Kwa hivyo kulingana nami, maoni yangu, ubashiri wangu ni kwamba kutakuwa na mashabiki wengi sana leo, mwenzangu.
Na okay, kwa faida ya wasikilizaji, watazamaji na wote ambao wanafuatilia matangazo, jinsi mtangazaji mwenza ameweza kuwafahamisha, leo tunangoja kushuhudia katika uwanja wa Pool A ambao unapatikana hapa katika Kitui School ama ukipenda ni Kitui County, Kitui County, County number 15. Tunangoja kushuhudia mechi dhidi,
Enda ni mine primary chisasawa.
bila shaka
Wo primary girls isi yaiba ndiye primary boys.
akumradhi.
Referees wa volleyball wenye wako this side, tunaomba mrudi mwende huko juu for the matches. Tafadhali, if you are a volleyball referee, please enda mbele, enda huko Kitui School juu, unahitajika kule. All the referees volleyball.
Kwa hivyo jiza, msikilizaji, nilikuwa nimekufahamisha tunangoja kushuhudia mechi dhidi ya vijana kutoka upande wa Lower Yatta na Mutomo hapa katika huu uwanja wa Pool A. Kwa hivyo tafadhali vijana kutoka upande wa Lower Yatta and Mutomo, tafadhali mnahitajika hapa katika uwanja wa Pool A. Katika Pool B tunangoja kushuhudia wasichana kutoka upande wa Nzambani Sub County wakicheza dhidi ya wasichana kutoka upande wa Lower Yatta Sub County. Kwa hivyo tafadhali mnaomba mkaweze kufikisha wanafunzi au ni coaches and trainers wasichana kutoka upande wa Nzambani Sub County and Lower Yatta Sub County, mnaomba mkaweze kufika katika uwanja wa Pool B. Wasichana kutoka vijana kumradhi kutoka upande wa Lower Yatta and Mutomo, mnaomba mkaweze kufika katika Pool A. That is finals primary. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa faida ya wasikilizaji, watazamaji na wote ambao mnafuatilia matangazo mkiwa katika sehemu mbalimbali. Mimi ni wako Beki wa kupata na kushika 17 mgongoni, kijana mwenye mwingi wa maneno lakini mwepesi wa matendo. Ukipenda unasema ni MC Space, nikiwa tayari kukuletea hii mechi. Mtangazaji mwenza, jana tuliweza kushuhudia katika ile semifinali dhidi ya vijana kutoka upande wa Katulani na wenzao kutoka upande wa Nzambani. Tuliweza kushuhudia ama ukipenda mashabiki wakiingia uwanjani. Ni tabia mbaya na haswa sijui unaweza ukazungumziaje ile tabia ambapo wanafunzi ama ukipenda mashabiki kutoka upande wa Katulani waliweza baada ile ambao waliweza kuingia pale katika uwanja.
Bila shaka kuingia uwanjani wakati kabumbu inapochezwa, hiyo huwa ni tabia mbaya kama kawaida. Hata tu ni mahali popote pale, wakati kuna mwelekezi ambaye anafanya jambo alafu wewe mwenyewe unatoka huko nje unakuja unaingilia kazi yake, bila shaka hiyo huwa ni tabia mbaya. Ni kama vile ambavyo huwezi kuingilia kazi ya mwalimu mwingine wakati anapofunza, wewe unakuja unaanza kufanya kazi yako huko nyuma. Kwa hivyo bila shaka hiyo ni tabia mbaya, na naomba leo, kwa sababu ile michezo ambayo itakuwa inafanyika hapa mbele yetu itakuwa ni michezo ambayo ni ya aiba yake, itakuwa ni michezo ambayo ni ya kitembo ambacho ni cha juu sana. Itakuwa ni michezo ambayo imekita mizizi, ni ya uketo na kina. Kwa hivyo leo mashabiki wetu, ashiki wetu, tunawaomba kwa unyenyekevu sana, hakuna kuingia uwanjani, hakuna kuingia uwanjani, kwa sababu unapoingia uwanjani Bila shaka wakati unapoingia uwanjani huwa unafuruga mpangilio na utaratibu wa center referee na pia wale AR1 na AR2. Kwa hivyo hawezi wakafanya kazi yao vizuri. Kwa hivyo mashabiki wetu leo tunawaomba sana kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu mno, kila mmoja akae kando na laini, na tafadhali tuachie the center referees na AR1 na AR2 wafanye kazi yao, au ndio wamepewa kazi ya kuamua ni nini ambacho kitakuwa kinatendeka, ni nini ambacho kitakuwa kinatandaruka pale kwenye uwanja. Kwa hivyo kulingana nami mwenzangu, mashabiki wetu jamani, wakae kando ndiposa kusiwe na shida mnamo siku ya leo, kwa sababu nimekuambia kwamba mchezo wa leo utakuwa ni mchezo ambao ni tofauti sana.
Bila shaka.
Bila shaka hapa itakuwa ni kama ile katika lugha ya Katoliki tunaita purgatory, yaani mahala ambapo unapokaa ndiposa ujue utaenda mbinguni ama uendi mbinguni. Kwa hivyo bila shaka leo ni matumaini yangu ya kwamba ashiki mashabiki wetu wanaoshabikia kabumbu tunawapenda sana, lakini mkija kaeni kando, AR1, AR2 na referee wao wanafanya kazi yao kwa weledi.
Na ndio maana bwana Chea ama ukipenda utasema ni bwana Paul ananifahamisha waamuzi wote wa volleyball, all the referees wa foot wa that is volleyball, kumradhi, wanaomba wakaweze kupanda juu katika uwanja wa Kitui, that is siku kumradhi Kitui School. Kitui School tutakuwa tunatumia ile finali ama semifinali ambayo iliweza kubaki jana ambayo kukamilika, tutatumia uwanja wa Kitui School. Hatuendi tena huko katika uwanja wa chuo kikuu cha walimu cha Kitui, haturudi katika Kitui TTC, tutakuwa tunaifanyia ile finali pale katika uwanja wa Kitui School. Kwa hivyo all the referees and the coordinators ambao wanasaidiana pale kuhakikisha kazi katika ule mchezo wa volleyball iko sambamba, tafadhali mnaomba mkaweze kuandamana nyinyi wote pamoja, mkaweze kuenda na kupanda juu katika ule uwanja wa Kitui School ndio utakuwa unatumika. Wenye tukuko TTC, tafadhali kama mnasikia sauti yetu, mnaomba mkaweze kutoka huko na tukaweze kuandamana pamoja huko hadi huko katika uwanja wa Kitui School ambapo tutakuwa tunashuhudia semifinali iliweza kubaki siku ya jana na pia finali ambayo itakuwa inafanyika siku ya leo. Mtangazaji mwenza,
Naam,
tunangoja kushuhudia mechi dhidi ya vijana kutoka upande wa Nzambani na Mutomo. Kumradhi, Lower Yatta Primary Boys. Lower Yatta na Mutomo papa hapa katika uwanja.
vizuri.
Unaweza ukazungumziaje hiyo mechi?
Bila shaka mwenzangu, nilikuwa papa hapa kwenye mitambo wakati ambapo Lower Yatta walikuwa wanamenyana na pia wakati Mutomo walikuwa wanamenyana. Ni mimi nilikuwa nimeshika hatamu papa hapa, alafu kwa sababu Jaco Sylvester alikuwa ametoka wakati wa ile mechi ambayo ilikuwa imetangulia. Sasa wakati nilipowaangalia Mutomo na Lower Yatta, hao vijana wetu ni kama tu wako na nguvu sawia, wako na nguvu ambazo ni kama ni 50-50, nikitumia ile lugha ya mtaa. Utapata ya kwamba nguvu zao, satua zao ni zile tu ambazo ni kama ziko 50-50. Hao ni hizi ni timu mbili ambazo zinajua sana kufanya mashambulizi na pia wana defend vizuri sana, na pia wako na vitu viwili ambavyo ni vya maana sana, vitu viwili ambavyo ni vyenye umuhimu wake.
Bila shaka.
Kitu cha kwanza ni goalkeeper. Goalkeeper yule ambaye ako upande wa Mutomo, ukimwangalia ni mtu ambaye ako na umahiri, ako na uhodari na pia ako na ujasiri ambao ni wa kiwango chake. Pia ukimwangalia na huyu mwingine ambaye ni wa Lower Yatta, we can see that is very malleable.
Ehe.
Malleable, yani is very flexible. Ni kijana ambaye anaweza zunguka kwenye ule uwanja 360 degrees like a chapati.
Bila shaka.
Kwa hivyo anaenda round like a chapati 360 degrees.
Bila shaka.
Kwa hivyo ukiangalia huyu mmoja ako na tajriba ambayo ni hali ya juu, na huyu mwingine amejaliwa, yuko na ile talanta, anaweza enda 360 degrees like a chapati. Na ukipata goalkeeper ambaye ni malleable, ukipata goalkeeper ambaye ni ako na flexibility, huwa ni hatari sana kwa usalama mwenzangu.
And
Kwa hivyo bila shaka tunangojea kinyang'anyiro ambacho ubashiri wake yani kuja hapa uweze kusema ya kwamba pengine ni Mutomo ama Lower Yatta, bila shaka utakuwa unafanya mafyungufungu kama kawaida mwenzangu.
Bila shaka. Haya basi.
Asubuhi kama mko umesikia sauti ni ya Bwana Mike Zaka, mtangazaji mwenzetu ambaye tumekuwa naye kijana mwenye Kiswahili, mwenye vocabulary yote kizungu yake mwenye. Si mumesikia? Mnakuanga naye tangu mwendo wa saa 6:30 hadi saa 9:30.
Kwa hivyo bila shaka sidhani kana kwamba tutakuwa tunatumia ule utaratibu, kwa sababu leo mechi ni na hizo mechi mbili ambazo pengine lazima zitaletwa live, eh?
Haya, kwa hivyo wasikilizaji, watazamaji na nyinyi wote ambao mnafuatilia matangazo, mimi niwaambie nimeke kupana kushuka 17 mgongoni. Kijana mwenye mwingi wa maneno lakini mwepesi wa matendo. Tutakuwa pamoja, tuandamane pamoja hadi mwisho wa shughuli. Kutoka sasa hivi hadi pale mwisho wa shughuli ya leo. Kikosi kizima kishafika, kikiwa age, kikiwa study, kikiwa mufti, Kiswahili chote pamoja hadi mwisho. Situonane.